Sasa Diamond jamani, nyie msije mkamwamini Diamond. Jamani.
Anamuoa kabla mwezi mtukufu amesema.
Ramadhani ni kesho kutwa, yani mwezi wa tatu mwanzoni. Sio, yani bado kama siku 30 40 hivi. Msifikirie ni mbali. Diamond yule naye anapenda attention sana. Na kitu ambacho sasa hivi Diamond namuona sio mtu wa kujali kitu chochote. Yaani kashafikia stage hata kitokee kitu gani akimtishi, akimwogopeshi. Mradi biashara yake inaenda. Sasa hivi tunamuona private jet kama zote. Kwa hiyo wewe mtu mdogo tu ukisema kitu gani sijui Zuchu umemwandikia barua ya wazi, yani hata umsumbui, yani hata atetereki. Kwa hiyo mimi namwambia Zuchu kwanza niko upande wake.
Wewe uko upande wa Zuchu?
Niko upande wa Zuchu.
Wewe na wewe uelewekagi wewe. Mara mwisho siku tumefanya interview ukasema oh, Zuchu si nini atakuja kuharibu, na kuna clip ilipostiwa kwenye CARRYMASTORY pale.
Nakwambia Niulize kwa nini niko upande wa Zuchu.
Ulizungumza. Kwa nini uko upande wa Zuchu?
Namba moja, kwa sababu ni mwanamke. Huwezi mwanaume akawa anamtesa mwanamke alafu mwanamke tukafurahia ukakaa upande wa mwanaume. No. Mimi namshauri Zuchu kama anataka kufika mbali, unajua WCB imemfikisha level nzuri ya muziki, imempa heshima kubwa Afrika. Kama anataka kuimaintain ile status na kuifanya azidi kuwa juu, aende mbali, aache mahusiano na Diamond.
Ah, Diamond hawezi kukubali. We, Simba la Simba la Dangote.
Mimi nawaambiaje, Diamond yuko na Zuchu kwa kumuonea huruma, hakuna mapenzi. Hakuna mapenzi pale. Yaani Diamond yuko naye. Uone anafanya chochote. We imagine anakuambia kwenye reality show anaigiza. Wakati ile tunajua kabisa ni reality show, uhalisia wa maisha yao.
Reality show si unaigiza lakini pia
hamna kuigiza. Yaani anachokisema Diamond pale ndo yeye. Amesema wanawake wanapenda kudanganywa. Kwa hiyo ameamua kuwadanganya. Yule Fanta, Fatana pamoja na Zuchu. Kila mmoja anadanganywa kwenye engo yake.
Kwa hiyo Zuchu naye anamdanganya.
Zuchu naye anadanganya. Tena na Zuchu ameweza kudanganya muda mrefu. Kama ni mtu mwenye akili angekuwa ameshakaa chini amepima kwamba kwa nini sigeuze tu haya asiwe mapenzi tena tukaendelea na kazi. Ilikuwa ni kitu kizuri sana. Yaani aache mapenzi na Diamond ili mziki wake usitetereke. Kwa sababu sasa hivi tuseme unamkasirisha Diamond sasa. Umeamua kumvuruga, sijui mara kwanza ulivunja vioo, sasa hivi ukaamua kumvuruga vuruga kufuta WCB, yani kutaka utaki tena mambo ya WCB, wakati ndo mambo ya mume wako anamuingizia hela. Sasa Diamond akaamua kususa sasa, na mimi sitaki sikusupport ushuti video ufanye chochote. Zuchu atakuwa wapi? Ndio maana naambia kama Zuchu anataka kufika kwenye level nzuri, anataka kuendelea muziki wake bila stress, atoe mapenzi kwenye kazi yake. Bas, amaliza kila kitu, tunamsupport, tunaenda naye.
Sasa Diamond ndo anampenda sasa.
Ah, Diamond ampendi. Unampendaje mtu unasema?
Anampenda na atakuprove wrong, atakuprove wrong kabla mwezi mtukufu.
Sasa mimi naweka ahadi kama Diamond niliona amepinga pale na Mwijaku. Diamond
Alipinga na Mwijaku, alikuwa na Nandy pembeni.
Alikuwa Nandy, Shilole na Mwijaku. Natoa ahadi kama Diamond akioa sio kabla ya Ramadhani mwaka huu 2025, mimi nifukuzwe, sio Mtanzania. Popote utakaponiona nifukuze. Mimi niko tayari kuondoka kwenye nchi kwa sababu Diamond tu ameoa.
Na ikitokea.